Ulemavu wake wa viungo, hatembei, hawezi kusimama mpaka umsaidie mwenyewe, umsimamishe mwenyewe, yani umshikilie. Yani kwa ujumla hawezi kusimama. Hatembei wala hasimami. Chanzo cha ulemavu mtoto huyo nilipomzaa ndo alipopata hiyo. Yani nilipomjifungua hakulia. Sasa akakaa siku ya kwanza, ile siku ya pili yake ndo akaanza ile wenyewe wanaita convulsion. Akaanza kung'ang'ana. Akageuka rangi akaanza kung'ang'ana. Ikawa ndo pale tuko Makunduchi, ndo nilipojifungulia Makunduchi. Makunduchi tukakaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wakanirifai wakanipeleka hospitali ya Mnazi Mmoja. Hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Kakaa naye ICU kama siku 14. Yupo tu mtoto, inaendelea hali kuwa mbaya. Siku 14 ya 15 ya 16 ndo akaanza kwenda miayo. Sekunde miayo, sekunde miayo. Ndo akaanza kuamka. Tena ndo toka siku hiyo akaa hawezi kukaa kitako, tumefika mpaka mwaka mzima hajaweza, hawezi shingo. Hakai hawezi kukaa mwenyewe kitako, umshikilie shingo. Nikahangaika naye, nikahangaika naye hospitali, nenda naye, nenda naye sehemu ya viungo kule, mpaka Mwenyezi Mungu akanijalia ndo akaweza kukaa hiyo kitako mwenyewe. Sasa tena ndo nikakatisha kwenda naye kule kwenye mazoezi kwa sababu usafiri. Na mtoto sasa hivi si mdogo, inabidi umbebe kutoka naye pale, ukishashusha naye daladala, mwingine naye kule nikamee, kutoka na hali yangu simwezi tena. Nikamkatisha kule. Wakawa wananifuata, wanatufuata pamoja na wenzangu hapo Kitogani, madaktari. Hata mwisho nao tena wakakatisha, maanake umesema na usafiri unakuwa mgumu kwa wao. Kwa hivyo tena namfanyisha mwenyewe tu. Sasa hivi ana umri wa miaka 7 tena, karibu 8. Ndio ile pale mnamuona. Kwa sasa hali ya mtoto ndio hapo, ndio kama nilivyokuambia hatembei. Itakuwa anakaa, lakini kwa ndo ananyanyuka hatembei mwenyewe, hatembei. Umfikirie, ula umlishe, haja kubwa, haja ndogo, umsafishe. Lakini ukimwona afya yake ndio ile pale yuko vizuri tu. Baadhi ya siku ndio inakuwa inamjia homa ya degedege. Sasa kama utamsha mazoezi, inabidi baada ya muda unarudi nyuma, kutokana na ile homa inakuwa inamrudisha nyuma. Unaona? Unajitahidi kumfanyisha mazoezi, anakuwa anaelekea, lakini mwisho wa siku ikimjia ile homa tayari anaanza kukakamaa, anapinda, inabidi uanze tena upya. Ndio maisha yetu tunavyokwenda kama hivyo. Kama inshallah itatokea kituo cha watoto kama wenye ulemavu makusudi, basi naweza kumpeleka. Ushanielewa? Lakini kwa shule hii ya hapa tu siko tayari kumpeleka kutokana na mazingira alionayo. Kwa sababu anataka huduma. Halafu ndio vile kama nilivyokuambia hatembei, na pale hapana utulivu, na mifano naiona kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasomesha skuli ya maandalizi, sijui unanikumbuka, nimeacha kwa ajili yake. Ushaona? Nimeacha kwa ajili yake. Mazingira rafiki we, kama kuna walimu tuseme kama lugha ya alama, au mazingira rafiki we kama vile ndio tuseme atawekwa sehemu maalumu kwa kuwa yule mwalimu anamshughulikia. Kwa sababu saa nyingine inaweza kutokea ile tatizo ukaona mtoto labda ndo kalala tu, ushaona? Kumbe vile ndo lishakuja ile tatizo lake la ile homa, huwezi jua wewe. Ushanifahamu? Halafu mifano hai naona wenzangu pale wanatembea watoto walemavu wapo hapo skuli. Ushaona? Mazingira alionayo yule mtoto anakwenda skuli pale, anataka kununua kitu recess pale, hakuna mwongozo, hakuna mshughulikiaji, anafanywa vurugu pale yule mtoto, saa nyingine mvua inanyesha, anaangushwa pale na wenziwe, yani hakuna ule utaratibu maalum. Na ndio anaweza kutembea mwenyewe, lakini ana ulemavu. Wapo pale au yupo pale. Sasa sikwambii huyu wangu mimi ndo hawezi kutembea. Ana kila kitu afanyiwe, anaweza kutoka makamasi, siku za makamasi, madenda tafrani. Au ikaja hiyo homa kabisa pale. Sasa mwenyewe kija ile homa najua nifanye nini. Na anaweza kukaa hapo ikamjia homa pale, namchukua, kisha kumchukua nishamjua mwenyewe, namlaza ubavu. Ushafahamu? Mpaka sasa analala, anaweza kulala kama tuseme lisaa zima au masaa mawili. Umeelewa? Hata kesha anaamka mwenyewe, hapo atajikojolea, atajinyea, au anaweza kutapikiana saa nyingine. Kwa hiyo ndio nikakwambia kwa pale skuli ya hapa si rahisi kumpeleka.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.